Katika watu ambao tunawaita vijana wenzetu tuwe waadilifu tunapotaka kuwahukumu watu katika bidaa. Napendaga hata kuambia watu tunasema mashia ni makafiri. Na mashia ni makafiri kweli, ambao ni marawafi, tunakusudia ni marawafi hapa. Lakini unajua kama sio kila shia anakuwa kafiri. Ile kundi la marawafidha ni makafiri, lakini sio kila shia fulani ni kafiri, ila wachanganyaga vijana. Kuna hata kijana mmoja aliwahi kusikia darasa langu la zamani nilikuwa nazungumzia aqida, nikasema hili neno marawafidha ni makafiri, lakini sio eti fulani ibn fulani rafidhi ni kafiri. Inabidi pawe vigezo, pako tofauti ya kukufurisha umuman wa ainan, kukufurisha kwa pamoja kundi na kumkufurisha mtu mmoja. Pako tofauti ya kuwahukumia kundi fulani ni kundi la bid'a na kumhukumia fulani katika ile kundi ni mtu wa bid'a. Haya mambo yanawachanganya vijana hawa ambao wako na tashdid wal mughalat, ambao wako na tashdid, yani wanakazia katika kubidiisha. Na darasa letu tunaanza kuambia kauli ya Sheikh Fauzan hafidhahullah, anasema fa anta alaika an taqulu bi anna hadha bid'a, wewe unaweza kusema hichi kitu ni bid'a. Ama an tahkuma biduni tathabbut wa biduni rawiya wa biduni rujuu ila kalami ahli alilm fahadha akbar ghalat. Ama kumhukumu fulani kama ni mtu wa bid'a bila ya kuthibiti na kurudia kwenye maneno ya ulamaa na bila utaratibu, hii inakuwa ni kosa likubwa. Kitu mtu anaweza kafanya kitu kasema ni bid'a, lakini fulani mtu wa bid'a, hapana kufanya hivyo. Hiyo inaomba utulivu kwanza, inaomba kurudi kwa maneno ya ulamaa. Kaya haya maneno Sheikh Al-Fawzan kwenye kitabu chake Majmua Rasail Da'awiyya. Kwa hiyo watukufu wa Islam, mara nyingi tunapenda kuambia watu katika uadilifu, hukumia kitendo cha mtu, usimhukumu mtu. Katika watu ambao walikataa sifa ya Allah ya mikono yupo al-Imamu al-Azim, al-Imamu al-Kabir. Tena namuita al-Imam kwa sababu kumuita mtu wa bid'a al-Imam ni makosa. Mpaka nilipokuwa nafanya bahthi, nilipokuwa nafanya munakasha wa risala yangu ya magister master, ndio hii hapa niko nayo ya vere hii. Nilipokuwa nafanya munakasha, nilikuwa na mnakish Subki, nikamwita al-Imamu Subki. Wakanikosoa, wakanitia kosa, wakaniambia wewe unamnakish tena unamwambia maneno makali Subki, kisha unamuita imam. Haijuzu kumuita mtu wa bid'a imam. Kwa hiyo ukisikia ulama wanamuita fulani al-imam, hapana huyu imamu wetu wa kusalisha, kundi la imam, ule uimamu wa kupeleka jambo na kufatwa. Ukisikia ulama wanamuita fulani imam, tayari wamemuepusha kwenye bid'a. Haiwezekana awe ni imam mtu wa bid'a. Kwa hiyo Ibn Jauzi ni imam, namuita imam, na ndio kisi ulama walimuita hivyo. Ni katika watu wamekataa mikono ya Allah miwili, ni katika watu walikuwa katika maashaira, basi kusema hilo neno. Lakini yeye kuwa mtu wa bid'a hapana, si ndivyo. Al-Imam Adh-Dhahabi rahimahullah kwenye Siyar A'lam an-Nubala alipokuwa anamzungumzia amesema neno marefu mengi matamu, lakini mimi nayakata ili dakika ziwe ndogo. Watu wale wanapenda vitu vifupi vifupi. Kwenye juzuu ya 25 karatasi ya 368, Abul Faraj huyu tunasoma kitabu chake kila siku ya Ijumaa au Alhamis, tunasoma kitabu chake nasaha kwa mtoto wake. Nasoma kitabu cha mtu wa bid'a, mimi sifuati hiyo darsa. Vijana wako na haraka sana. Basi kila kitabu unachukua tu unasoma kwa kila mtu, acha haraka kijana. Anakuambia Abul Faraj Ibn al-Jawzi Abdurrahman bin Ali al-Sheikh al-Imam al-Allama al-Hafidh al-Mufassir Sheikh al-Islam.
Subhanallah, alimpa masifa ambayo haiwezekani kumhukumia bidaa. Eti ni shehe kwanza. Hii ni sifa katika sifa kubwa kubwa, shekhe. Ukisikia mtu anaitwa sheikh ni sifa kubwa. Hii sifa tunaichezea sisi nyumbani, tunaichezea. Kila mtu ashakuwa shekhe. Mtu akitoa mawaidha khutba tu ya Ijumaa akimpa ashakuwa shekhe. Mtu akija kwa wanawake anatoa mawaidha ameshakuwa shekhe, anaulizwa maswali na yeye anasema niulizeni maswali yenu yote. Ya subhanallah. Mtu akishasalisha watu ashakuwa shekhe. Hii sifa iko na kanuni zake tano. Haifai mtu kumuita shekhe mpaka azikamilishe. Sio sema kwenye madarasa mengi. Al-Imam inazidiwa na sifa nyingine al-Imam. Na unaweza kumuita mtu imamu na kusudia mwenye kusalisha sawa. Lakini ukikusudia ile maana yake halisi ni juu ya Sheikh. Imam ni juu ya Sheikh, yani maana yake ni mtu ambaye anaigiwa. Sheikh sio lazima aigiwe. Al-Allama juu ya zote, kumuita mtu al-Allama yani mjuzi zaidi. Sio kila mtu anaibuka hii sifa. Al-Mufassir, sifa ambayo ina zifunika zote. Walioipata hii sifa ni wachache. Sheikhul Islam, inajuzu kumuita Ibn Jauzi Sheikhul Islam. Ukoo wake unaishia kwa Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, yani ukoo wake silsila yake mpaka kwa Abubakar Siddiq, ni katika vijukuu wa Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, radhiallahu anhu. Al-Baghdadi Al-Hanbali, asili yake alikuwa ni mtu wa Baghdad katika madhhabu ya Hanbali. Kana ra'san fi tadhkir bila mudafaa, alikuwa ni kichwa cha mawaidha, hakuna ubishi katika hilo. Ibn Jauzi katika watu ukitizama ulama ambao walikuwa wanajua kutoa mawaidha yumo, bali anaweza kuwa wa kwanza kabisa, kichwa. Wanakuambia kwenye darasa lake walikuwa wanahudhuria watu 40,000. Nani wa leo ameshahudhuria kwenye darasa lake watu 40,000? Labda Sheikh Ali Qarni ashahudhuria muhadhara yake watu 40,000. Iko Maka Sheikh Ali Qarni hafidhahullah. Ibn Jauzi. Sasa leo pako mikrofoni, vipaza sauti. Sasa jifikirie ule wakati walikuwa wanasikia aje, wengine wako juu ya nyumba, yani watu wengine walikuwa wanapanda juu ya nyumba. Ibn Jauzi akizungumza alikuwa na uwezo wa kuliza watu wote. Sasa hivi kwenye darasa watu tu wanalia, kisha anafikiri anawabadilishia mazingira, anawachekesha wote. Ibn Jauzi. Kisha akamsifu sifa nyingi, sisi kusudii zote, kitu cha kusudia ni hii wa'adha an-nas wa huwa sabiy, ameanza kutoa mawaidha bado angaliki mtoto mdogo. Akajulikana sana angaliki mtoto mdogo, ila amata rahimahullah, amekufa mpaka wakati alipokufa, Allah mrehemu, rahimahullah wasamahahu falaitahu lam yakhud fi ta'wil wala khalafa imamahu. Allah amrehemu, amekufa na Allah amsamehe. Laiti asingeingia katika mlango wa kubadilisha sifa za Allah. Hii sifa ya mikono hii tuko tunasoma leo, wale watu ambao walibadilisha sifa ya mikono wakusudia ni neema na wanakusudia ni uwezo. Ibn Jauzi alikuwa miongoni mwao. Wala khalafa imamahu. Chama ajabu, alikuwa katika madhhabu ya Hanbali, madhhabu ya Ahmad bin Hanbal. Laita singe mkhalifu Imamu Ahmad bin Hanbal. Haina maana kwamba Imamu Shafi alikuwa hayuko katika madhhabu ya salafu, Abu Hanifa, Maliki, wote walikuwa ni masalafi, walikuwa wapindishi sifa za Allah. Lakini kwa nini wanamsema Imamu Ahmad? Kwa sababu yeye ndo alipata mtihani katika hii hali, na ilikuwa ni wakati wa fitna, lakini wengine maimamu hawakupata fitna, mashaallah, wamekwenda wamekufa zao, ahli sunna wangali na nguvu. Lakini Imamu Ahmad wa mwishoni ndo akapata mtihani, pakaja watu wa bid'a wakawa na nguvu, wakawa wana nafasi kwa kiongozi, akawalazimisha watu wakafasiri vitabu vya watu wa Greece, vitabu vya watu wa falsafa wakafasiri, wakaviweka kwenye Kiarabu. Watu wakaanza sasa kupindisha sifa za Allah, watu wakaanza kupindisha Qur'ani, watu wakaanza kupotea kwenye Qur'ani, falsafa kaingia kwenye dini, Ndipo sasa mambo yakaanza kuharibika, zile sifa za Allah zikaanza kukataliwa. Allah kuwa kwake arshi wakakataa, Allah kuwa kwake na mikono miwili wakakataa, Qur'ani kama maneno ya Allah wakakataa, wakasema ni kiumbe. Ahmad bin Hanbal akaanza kupambana nao. Sasa ikawa ni vigumu sana mtu ambaye atakuwa kwenye madhehebu yake apinde katika hii point. Ukiwa kwenye madhehebu ya Imam Shafi'i, Abu Hanifa, Malik, inawezekana ukajitetea ukasema wenyewe hakuna neno limenukuliwa kwao, na wenyewe wangeona hivi vitabu vya kifalsafa wangepindisha au walipindishaga na wenyewe, sema tu kunukuliwa, mtu anataka akapiga hiyo chenga. Lakini Imam Ahmad mpaka inajulikana kwamba alifungwa kwa sababu ya point, ni vigumu mtu kumnukulia kinyume. Lakini Ibn Jauzi pamoja na kuwa alikuwa katika madhhabu ya Imam Ahmad, maana ameyaona haya, lakini kapinda katika hilo. Hivi sikia kisa anavyosema Imam Dhahabi, hawa ndio ulama munsifun, waadilifu, wasamahu, Allah mrehemu na amsamehe, falaitahu lam yakhudhu fi ta'wil. Hivi ndio tuwaambia vijana wetu, ukisikia alikufa alim mkubwa, alikuwa na mambo ya bid'a mengi, sema hivyo rahimahullah, Allah mrehemu na amsamehe. Lakini hakuna kusema rahimahullah, inabidi tufurahi tusherekee. Ya kijana wangu, kijana, wala khalafa imamahu, na laita singemkhalifu imamu wake. Haya ndio tunawaambia vijana, lakini watatusikia? Lakini tunaweza kusema kwa sababu sio lazima kusikie, sio lazima wakusikie, lakini lazima useme innaka la tahdi man ahbabta, wewe utamuongoza mtakaye, walakin Allah yahdi man yasha, Allah ndio anamuongoza mtakaye. Maswali mpaka saa 4 top, sizidishi.